Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Balmedas.tv, nikukaribisha kabisa katika dakika chache hizi za mahojiano. Langu jina ni Loveness Lucas, utakuwa nami mwanzo mpaka tamati mwa mahojiano haya, lakini mahojiano haya yatahusisha mzazi hapa. Mzazi, shikamoo.
Marahaba.
Mzazi, naomba ujitambulishe.
Kwa jina naitwa Derek. Ni mkazi wa hapa. Wanafurahi kwa naye.
Asante kabisa. Na huyu ndo mzazi ambaye nitakuwa naye kwa leo, anaitwa Derek, anaishi maeneo ya Mirongo hapa. Mzazi, mada yetu inasema nani chanzo cha ndoa na mimba za utotoni? Wewe kama mzazi basi unaonaje basi nani chanzo cha mimba na ndoa za utotoni kwa watoto?
Mimba za utotoni naweza nikasema kikubwa sana kinachosababishwa na malezi ya wazazi wenyewe. Kama mtoto ukimlea vizuri, natumai sidhani kama anaweza ikafikia kipindi yeye akapata mimba za utotoni. Nikimaanisha kwamba malezi mazuri yanatengeneza njia bora kwa mtoto. Malezi mabaya inafanya mtoto aelekee njia ambazo sio. Maana watoto wengi unakuta wanapata mimba za utotoni.
Kwa hiyo wewe moja kwa moja unasema kabisa ni wazazi kati ya baba na mama ndio wanasababisha ndoa hizi za utotoni na mimba za utotoni.
Naweza nikasema kwamba hiyo ni 50-50 kwa maana gani? Kwanza nikija kwa upande wa wazazi, wazazi wengi ambao wanaruhusu ndoa za utotoni wanakuwa hawana ufahamu juu ya madhara za hizi ndoa za utotoni ambazo mara nyingi zinakuta zinaharibu saikolojia watoto wengi. Na hii mara nyingi inatokea pale wazazi wanapoona labda sometimes maisha ni magumu, wanatafuta tu hela, waozeshe watoto wao wapate hela au watoe tu ile zigo kwa watoto wasindikizie tu kwa wengine. Ndio mara nyingi inakuwa hivyo. Ila kwa upande mwingine mimba za utotoni inaweza isiwe tu kwenye ndoa za utotoni. Utakuta watoto tu wenyewe wanakuwa wanachagua njia ambazo sizo. Licha ya kwamba wanaweza wakafundishwa vizuri, lakini kwa kuta huko mashuleni au mitaani wana kampani mbaya, inaweza kusababishia kuingia kwenye matatizo kama hayo ya mimba utotoni.
Kwa muda mwingi sana walimu ndo wanaishi na watoto, walimu ndo wanatulea kuanzia asubuhi mpaka ile jioni, watoto tunasoma tuko shule, lakini mtoto inapelekea na mtoto kila siku unakuta yuko shule lakini anapelekea hatua ya kupata mimba. Labda sasa unaliongeleaje na swala hilo?
Maadili shuleni ni kitu kimoja, yani naweza nikasema ni msingi wa mtoto kuendelea. Shule nyingi siku hizi sidhani kama wanajenga ule msingi kwa watoto ambao wao wanakuwa mashuleni kujijenga kifikra za kimaisha na kimasomo. Wengi wao wanajali tu kuingia tu darasani kufundisha na kuondoka basi.
Mtazamaji wa Balmedas.tv, kufikia hapo naelekea mwishoni mwishoni katika mahojiano haya na narejea tena kwa mzazi hapa. Mzazi, naomba basi utoe ushauri kwa wazazi wa kike wote, kwa wazazi wote wa jinsia mbili, lakini pia walimu na watoto kwa ujumla.
Naweza nikatoa ushauri kwa umoja. Maadili mema yanapaswa kujengwa tokea chini, na wanatakiwa tuwafuatilie watoto kwa nyanja zote wanazopitia. Tukimjenga mtoto chini, hakika mbele atafika vizuri. Basi yangu ni hayo.
Asante kabisa.
Na asante.
Nikutakie majukumu mema.
Na asante.
Kutakia utazamaji mwema wa Baraza la Watoto la Balmedas.tv.